MwAnA kWetu.
Mti usiozaa matunda shoka lipo shinani.
Utakatwa shinani.
Ko wale wasiokuwa na wazaa matunda ndio habari wanakatwa.
Wanakatwa.
Sasa ukiendelea hapa mbele mstari wa 33 anasema, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Aha. Ndo tuna mlangoni.
Yu karibu mlangoni. Unaweza kuwa yuko karibu Mbagala, yupo karibu Kibaha, lakini yuko karibu mlangoni.
Tayari yuko hapa anasubiri.
Ukisoma mstari wa 30 anasema, amin nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa ukisoma mstari sura ya 24 inazungumzia nyakati za mwisho, walipomuuliza tuambie nini dalili za kuja kwako. Kwa akazungumza mambo mengi, si taifa litatoka kupigana lingine, kutakuwa na matatizo, kutakuwa na nini, lakini ule wakati bado. Sasa anapoanza 32 ndo anapoeleza sasa kuhusu kuelekea kabisa mwishoni. Akisema hiyo 34, amin nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Kizazi ni baada ya kuzaliwa kwa mtini
Ambako ni mwaka 1948.
48 ndio Israeli imezaliwa.
Okay.
Sasa kizazi tafsiri yake nini kwenye Biblia? Na hapo ndo na mimi nimetafakari sana. Kwa sababu kwenye Biblia kuna sehemu nyingine sana mwenye akili na ajue hayo.
Sawa.
Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukisoma Biblia vitu vingi vinafunuliwa kwako.
Yeah.
Sasa kizazi, mimi naweza kusema kizazi, naweza kusema miaka 70, kwa sababu Mungu alisema miaka yenu kuishi ni miaka 70.
70, yes.
Kwa mimi nitasema 70 ni kizazi.
Kwa tunaanza 70.
Lakini nini akasema mkiwa na nguvu miaka 80.
Yeah.
Kwa hiyo 80 nitasema ni kizazi. Lakini akasema mkiwa watu waaminifu kwangu na kila kitu miaka 120.
Miaka 120.
Kwa miaka 120 nayo ni kizazi. Lakini naongeza miaka mingine miwili.
Heaven, yeah, heaven on earth. Oh, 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 heaven. Something's moving, something's
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
changing. See his glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. See his glory, feels like heaven on earth. Say,